Nje ya dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, shabiki wa Simba naye mapema kabisa yuko hapa na bendera zake, huku taifa kwa maana ya Tanzania, lakini huku ana bendera ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Safi, mambo yanakwenda bwana.
Namshukuru Mungu.
Mapema safari kutoka wapi?
Mapema mno.
Naona huku una bendera ya Tanzania, huku Simba.
Natokea Magomeni Somanga. Kwa majina naitwa Mweta Junior au kapteni wa mashabiki wa Simba Sports.
Yes. Captain?
Kapteni wa mashabiki wa Simba Sports.
Na wana Simba, mashabiki wa Simba na kapteni wao
Tunajuana.
kwa vilemba.
Yeah.
Niishie hapo. Tuambie leo mchezo unautazamaje? Mapema kabisa mechi saa 1, lakini wewe saa 9 ushafika hapa.
Mi mapema tu. Mechi itakuwa ngumu, sio rahisi rahisi kwa sababu sasa hivi ligi yetu imepanda, imekuwa kubwa. Zamani tofauti na sasa hivi. Kwa mfano kama jirani yetu yule wa upande wa pili. Jirani yetu mechi ya karibuni, mechi ya tatu mfululizo ana suluhu. Simba mechi karibuni ya pili nadhani ana suluhu. Haijawahi kutokea tangia nchi ianze kupata uhuru. Kwa hiyo inaonekana ligi yetu yani ni ngumu. Ligi yetu ni sio nyepesi. Zamani ulikuwa unajua kabisa hapa Simba hapa anakuja kuchukulia pointi tatu tu hakika. Ila sasa hivi yani ukiingia unang'ata meno kabisa uwanjani, unajua kabisa hapa kweli kazi leo kitachimbika leo. Tofauti na zamani.
Haiwatishi hichi kinachoendelea huku mtani akidraw na nyinyi mna draw.
Ni hali tu ya mchezo, ni hali ya mchezo. Mchezo siku zote ni dakika 90. Kwa hiyo sasa hivi sio kwamba eti labda utachukulia kwa wepesi wake kiasi hicho kama watu wanavyofikiri wengi. Kila mechi ni ngumu na kila timu imejipanga kuhakikisha inacheza vizuri na inachukua pointi tatu. Ligi sio nyepesi msimu huu. Kwa kweli ligi ngumu. Hajulikani bingwa nani mpaka muda huu tunapoongelea. Kwa mfano Yanga, Azam na Singida. Singida sasa hivi ameingia mpinzani wa 4. Mwakani tutegemee surprise, labda utakuta kuna timu nyingine ambayo itafanya vizuri. Sasa hivi uwekezaji umekuwa mkubwa sasa hivi. Ndio maana hata ukienda uwanjani sasa hivi uwezo ukaenda na matokeo yako yote matatu kwa mtu ambaye anayejua mpira. Kwa ligi yetu sasa hivi ni ngumu. Ukitaka kujua hilo, ligi yetu sisi ni ngumu. Wewe angalia tu mashindano kwa mfano ya klabu bingwa Afrika. Kwa mfano aliyepita Esperance jana kapita. Al Ahly akatolewa. Kwenye kundi letu sisi, Simba lilikuwa kundi gumu. Ili ujue kabisa kabisa kweli kundi letu sisi ni gumu. Kwa hiyo matarajio ya wengi, hamna mtu aliyezania kwamba eti Al Ahly atatolewa. Yaani mechi ni ngumu, ni ngumu. Yaani ligi yetu ni ngumu.
Ladha hii ambayo mnaiona sasa ya ligi kuu soka Tanzania bara, pengine ndio ile ambayo mlikuwa mnaitarajia siku zote kwamba tuwekeni chini mali ichezwe.
Hii ni surprise kwa kweli. Hii sikuzani. Yaani hii hapa ni surprise. Yaani timu nyingi sasa hivi wanachoangalia ni kuchukua pointi tatu. Kucheza mpira utacheza tu wewe mwenyewe, lakini kinachozingatiwa ni pointi tatu. Yeah.
Pengine mnamtazama vipi sasa TRA? Mmekutana sasa baada ya muda mrefu, japokuwa ni duru la pili, lakini mmekutana.
TRA inachukulia ni mechi ngumu. TRA ambaye katoka kusuluhu mechi na Yanga nakumbuka kama niko sahihi. Kwa hiyo ni mechi ngumu, nao wenyewe wanitolea macho. Sio kwamba utaona mchekea chekea. Hakuna kitu kama hicho. Mechi ni ngumu. Yaani timu zote unazoziona ni ngumu. Zamani ulikuwa unajua kabisa hapa Simba anaenda kujichukulia pointi tatu. Ile unaenda kuangalia mpira unajua kabisa hapa hii ligi unang'ata meno, unang'ata meno kweli yani. Ligi sio nyepesi. Yaani sio ligi sio nyepesi. Yaani kwa anavyodhani mtu akiona anavyoona ligi nyepesi, mimi namuona huyo sio mwana michezo. Kwa kipindi hiki Tanzania ligi yetu ambayo imepanda thamani. Wewe fikiria tu kwa mfano TRA kasulu na Yanga na anaonyesha mchezo, sio kama eti amezidi amepaki basi. Hapaki basi, yana njoo nije. Mechi kama ya Mtibwa ile mechi ya Mtibwa ya jana ile. Yaani mjui mkubwa nani mtoto nani. Yaani hiyo njoo nije. So hautaona timu sasa hivi labda inarudi nyuma. Ili ujue kabisa timu yetu nani ligi yetu sasa hivi imepanda thamani kubwa.
Na upande wa kikosi chako pengine unakionaje?
Mimi siwezi kupanga kikosi. Naamini mwalimu
Ubora wake na maanisha ubora wa kikosi chako.
kwa sasa hivi kikosi cha Simba ni bora kuliko miaka mitatu minne iliyopita.
Nadhani mwekezaji wetu angalau kajitahidi, yale maneno yaliyokuwa yanasemwa kidogo, angalau sasa hivi kikosi chetu kiko vizuri. Ukichukulia wachezaji wale maingizo mapya walioingia, wachezaji kama 7 8 hivi ndio wanaoanza. Ina maana safari kwenye dirisha hili dogo tumesajili wachezaji wazuri. Na kila mtu anajua hilo. Ukimtazama kama nani Oura yule. Oura yule ni mchezaji mzuri sana. Mchezaji mzuri. Ukimtazama yule Gueye ni good performance, mchezaji mzuri. Namkumbuka yule Miquissone yule.
Mix.
Miquissone yule zamani.
Kumbe bado mna miss eh?
Tutammiss, tutaanza kumkumbuka. Katika wachezaji wetu ambao tutawakumbuka kipindi hicho, sijui kumuona Matola alikuwa anacheza, sijui nani kina Amini Mafuta, kina nani alikuwa nasikia tu. Ila kwa sasa hivi kwa kipindi hiki hawajui kupata mchezaji mzuri kama Oura na Gueye. Gueye ni mchezaji mzuri. Yule nani yule mwingine yule Libasse Gueye, Libase mchezaji mzuri sana.
Kuna Luemba.
Luemba kiukweli Simba hata nikienda uwanjani sasa hivi, mimi nilikuwa siji uwanjani, ila kwa sasa hivi kwa timu yangu mpira wanaocheza timu yangu iko vizuri. Naamini mwaka huu tunaenda kunyanyua makwapa safari hii.
Ubingwa upo.
Safari kila nafsi itaonja mauti.
Mnazidiwa alama moja kama mtashinda vipolo vyenu.
Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wa Allah, naamini tutashinda mchezo wa leo.
Na unaionaje Yanga ambayo ndo mna bato kubwa sana la ubingwa?
Yanga sipendi kuiongelea, wao watajua wenyewe akina hawa.
Stori bila mtani hazinogi.
Yanga ni timu nzuri, ila kwa Yanga msimu huu naona bado anasheki.
Wanasheki wapi?
Yaani anasheki kwenye kiungo namba 10, namba 9 pale. Sidhani kama watampata Mayele kwa kipindi hiki.
Wao wanamisi mtu kama Mayele.
Sidhani. Hamna mtu ambaye nilikuwa namuogopa kama Mayele.
Ukifika uwanjani tu dabi unajua mimi nimekwisha.
Yaani Mayele yani akianza tukiona ile lineup imetoka tu. Unakuta Mayele, Aziz Ki. Yaani nilikuwa nahofia. Ila kwa sasa hivi mchezaji goalkeeper wa Simba anaweza kusoma hata gazeti mwanzo mwisho. Yeah.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.